ففي صحيح مسلم عن أبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Katika riwaya nyingine akasema khabu wa khasiru, man hum ya Rasulullah? Khabu wa khasiru, hawa wamekhasirika, wameambulia patupu. Ni nani hao ya Rasulullah? Watu watatu. La yukallimuhum Allah yawm alqiyama, Allah hawazungumzishi watu hao siku ya kiyama, sababu wamekasirikia na wao. Wala yanzuru ilayhim, wala hawatizami watu hao, hawatizami kwa jicho la rahma, wala hawatizami hawa watu. Wala yuzakihim, wala hawatakasi kutokamana na madhambi yao na maovu waliyofanya. Walahum adhabun alim, na watapata adhabu yenye kuumiza. Almannanu bima a'ta, wa kwanza kabisa almannanu bima a'ta, atoa kisha baada ya kutoa akawafuatiliza na maneno ya masimulizi ya yale aliyofanya. Mimi nimekufanyia, mimi nimefanya. Hata kama si mbele yake, kenda nyuma, kwa yule mmemfanyia hivyo. Umeona vile safari mvaa vizuri siku ya Eid, basi mimi yule kasikumpa yule, ungemwona ameketi pale na zile nguo zake mchwara mchwara zile, hana chochote yule. Huyo mtoa sadaka huyo, eti atarajia pia atapata malipo kwa maneno kama haya. Hakuna chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hakubali sadaka ya namna hiyo. Utoe kisha uanze kuzunguka nyuma. Na kuna watu wakitoa akireketwa, lazima aseme, unajua mimi wanamfanyia yule hivi. We fanya baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakulipa. Walmusbilu izarahu, na yule anayeburura nguo yake chini ya majicho mawili ya mguu. Si jambo dogo, sentimita 2 tu, sio waziona ndogo, eh? Lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si jambo dogo. Watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Usiseme sentimita 2 tu, na wewe ushindwa kupunguza sentimita 2 tu, usipunguze basi. Kama vile sentimita 2 tu, hizo 2 tu punguza basi, zisiwepo hapo chini. Zikishuka hapo una adhabu hii. Haya yote pia yamshukia musbil. Atembea mtu miguu yake aburuta nguo, aingia humu vizuri sana. Wala usidanganywe na wale wanaokuambia kuna ikhtilafu ulama. Ya akhi, ikhtilafu ulama yahtat li nafsik. Tuseme kwa mfano kauli yenye nguvu ni 10%, 10 katika 100 kuwa ni wajibu mtu kuweka nguo juu ya jicho, mfano, wala si hivyo, mfano. Kwani ile 10 katika 100 si ukate basi uondoke uwe 100%? Huna wasiwasi wowote. Mbona siku hizi wamekuwa mamufti yao wamekuwa wengi? Hawa mamufti wa kuna ikhtilafu baina ulama. Zamani sisi tukitekeshwa na walimu wetu tuambiwa kuna shekhe alimwatia mtoto wake darasa, akamwambia ukiulizwa lolote sema fihi qaulan, kuna kauli mbili, moja sema yafaa, moja haifai. Akaulizwa afillahi shakkun, qala fihi qaulan, kuna kauli mbili. Yani hakadha alghabawa, upumbavu umefikia kiasi cha namna hii katika kila jambo ambalo Mtume sallam ameangalia. Anayetahadharisha hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu kwa mfano ikikujia hadithi ya Mtume sallam, wachana na kumwangalia anayekuambia, fikiria yule aliyeyasema nani. Bimaana mtu akikutajia hadithi usimwangalie yeye, mtizame nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kwa mfano Mtume sallam amesimama mbele yako akakwambia nyanyua nguo yako, katika hali nyingine ittaqillaha warfa' thawbak, mche Allah na unyanyue nguo yako. Wamwambia sikiliza, kuna ikhtilaf baina ulama. Waweza jibu hivyo? Kama huwezi kujibu hivyo, basi nyanyua nguo yako. Ya akhi, ittaqillaha warfa' thawbak, ittaqillah. Alafu kuna wabaya zaidi wanaofanya istihzaa na jambo hili.
Sasa ikiwa huyu ambaye ameshukisha tu hajafanya istihza, hii ndio adhabu yake. La yukallimuhum Allah yawm alqiyamati wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim wala hum adhabun alim. Zote hizi asa juu yake aongeze kufanya istihza. Ushaona jamaa wa four wheel bwana, waitwa four wheel, yani four wheel drive, sijui Land Cruiser, sababu ile gari iko juu hivi, sio gari iko juu, wajue ile iko juu, yani ndio nyinyi ndio Land Cruiser nyinyi, mwaitwa four wheel. Yani mkienda mwenda mbio kweli kweli watu wa sunna, sababu nguo zenu ziko juu hivi. Kumbe hawajui ni maamrisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu ilikuwa tuko hapo, lakini kwa sababu ni maradhi ambayo yameenea sana, wacha tuyataje. Asa rabbak yahdina, huenda kwa maneno kama haya Allah akatuongoza tukaufuata ule usawa. Lakini ni makosa, wallahi makosa makubwa. Usione ni jambo dogo hivi. Wewe wataka kuadhibiwa kwa ajili ya sentimita 2 tukukata shilingi 20 tu hapa dukani kwa mshonaji, nenda shilingi 20 tukata basi, alhamdulillah uko salama salmini. Lakini jinsi alishaini kuvaliwa, watakia nini? Usilivae basi. Wa alaikum salam. Usivae kile ambacho ukiona wewe kitafanya nini, kitakuwa ni sababu ya kukutia wewe katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. قال عليه الصلاة والسلام المنفق سلعته بالحلف الكاذب. Huyo ataka bidhaa iende kwa kiapo cha uongo. Wallahi mimi nimenunua shilingi 100 tu hii. 100 tu. Sikununua nini. Mimi wewe nakuuzia 110 tu, hiyo shilingi 10 yenyewe ndio hiyo matatu yenyewe hata haitoshi kwenda kurudi. Muongo mkubwa, kumbe kanunua shilingi 30 sijui 20 kule, lakini anasema wallahi. Wallahi ya akhi, kwenye mabiashara yako ya dunia umtumia Allah subhanahu wa ta'ala kama watumia kiapo kama ndio njia ya nini ya kuuza na kununua. Hili jambo ni hatari sana.